Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipia tiketi 5,000 za mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya Yanga African vs USM Alger. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amelipia jumla ya tiketi 5,000 kwa mashabiki wa soka nchini watakaokwenda kushuhudia mchezo wa kwanza wa fainali ya michuano ya kombe la shirikisho CAF dhidi ya USM Alger na Dar es Salaam Yanga Afrika utakaopigwa Mei 28 mwaka 2023 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amelipia jumla tiketi 5,000 kwa mashabiki wa soka nchini wanaokwenda kushuhudia mchezo wa kwanza wa fainali ya michuano ya kombe la shirikisho CAF kati ya Dar es Salaam Yanga Afrika dhidi ya USM Alger utakaopigwa Mei 28 mwaka 2023 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian amesema jalada la uchunguzi wa tukio tata la watoto pacha waliozaliwa kabla ya muda katika kituo cha afya Kaliua na mmoja wao kunyofolewa jicho la kulia na ngozi ya paji la uso limekamilika na watumishi wanne wa kituo hicho watafikishwa mahakamani wakati wote kuanzia hivi sasa. Akiongea na GGFM, Daktari Batilda Burian amesema uchunguzi umebaini miili ya watoto hao ilitunzwa katika chumba cha wauguzi na sio katika wodi ya wazazi kama ilivyosemwa hapo awali. Daktari Batilda Burian amesema wauguzi hao kuwa ni Etelesia Kazizaba, Asha Magidi, Paul James na Benson Maisake, na kwamba wamemwagiza mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua kuwasimamisha kazi wauguzi wengine wawili walioongezwa katika kesi hiyo. Itakumbuka tukio hilo lilitokea Mei 9 mwaka 2023 katika kituo cha afya Kaliua, ambapo inadaiwa mtoto mmoja kati ya wawili pacha waliozaliwa kabla ya muda na kufariki alinyofolewa jicho la kulia na kuondolewa ngozi ya paji la uso, hali iliyozua taharuki kupelekea familia ya Isaac Raphael kugoma kuzika miili ya watoto hao. Ni taarifa kutoka huko mkoani Tabora. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian amesema jalada la uchunguzi wa tukio tata la watoto pacha waliozaliwa kabla ya muda katika kituo cha afya Kaliua na mmoja wao kunyofolewa jicho la kulia na paji la ngozi ya uso limekamilika na watumishi wanne wa kituo hicho wamefikishwa mahakamani kwa ajili ya kuhojiwa. Na waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha mwaka 2023-2024. Waziri Mbarawa amesema miongoni mwa maeneo muhimu ambayo serikali imeendelea kuelekeza katika uimarishaji wa ATCL ni pamoja na kuendelea na usimamizi wa utendaji wa ndege mpya 4 ambazo zitasaidia kuiongezea ATCL kupanua mtandao wa safari za ndani na nje ya nchi ili kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za uchumi kama utalii, biashara, kilimo, mifugo na uvuvi. Ndege mpya zilizonunuliwa ni Boeing 767-300F, moja ya mizigo inayotarajiwa kuwasili mwishoni mwa mwezi Mei mwaka 2023. Boeing 737-92 zinazotarajiwa kuwasili mwezi Agosti na Disemba mwaka 2023 na Boeing 789 Dreamliner ndege moja inayotarajiwa kuwasili mwezi Februari mwaka 2024. Katika kipindi cha mwezi mmoja, Julai mwaka 2022 hadi Aprili mwaka 2023, ATCL kwa kutumia ndege 11 ilizonazo imeendelea kutoa huduma za usafiri wa anga ndani na nje ya nchi. Jumla ya vituo ambavyo ATCL imetoa huduma ni 24, ambapo vituo 14 ni vya ndani ya nchi na vituo 10 ni vya nje ya nchi. Vituo vya ndani ya nchi ni Arusha, Bukoba, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Kilimanjaro, Kigoma, Songwe, Mpanda, Mtwara, Mwanza, Songea, Tabora na Zanzibar. Vituo vya nje ni Bujumbura, Entebbe Uganda, Haya, Guangzhou nchini China, Harare Zimbabwe, Lubumbashi Kongo, Lusaka Zambia, Mumbai India, Nairobi Kenya na Ndola. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa ujenzi uchukuzi Profesa Makame Mbarawa Amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha mwaka 2023 2024.